Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti hapa. Hizi ni picha katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza safi, kama ambavyo namuona mtoto fulani hivi ambaye kanyoka sana. Wanakwambia Hamisa mtoto fulani hivi ambaye kanyoka sana. Lakini pia kuna kijivideo hapa ambacho pia akaweza kukiposti, alafu akaja akasema kwamba I am not one of many, anasema only one of a kind. I am not one of many, anasema only one of a kind. Akaweka emoji za kistar. Baada ya kuwa amesema hivyo, ya Mwanalava akaja akasema kwamba kivutio cha taifa. Hamisa Mobetto akaja akasema my Rosie, my rose. Huyu akaja akasema kwamba bi mzuri wetu tunakupenda. Huyu ni Fatuma Fine Nyash. Hamisa akaja akasema my baby. Huyu akasema kwamba looking good mama. Huyu akasema kwamba huyu alokupaka makeup usimwache Hamisa. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nafuata ushauri, salute. Director John akaja akasema huna mpinzani my daughter. Hamisa akaja akasema nakupenda sana my love. Huyu akaja akasema mimi pia nakupenda Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba ni Bella. Huyu akaja akasema kwamba Maria Amo. Hamisa akaja akamwambia kwamba Eduardo. Haya bwana Stani. Hamisa akaja akasema Vion. Huyu akasema pia kwamba Hamisa kama Hamisa. Huyu akasema kwamba you are best, kwamba you are best could never. Hamisa akaja akasema kwamba tell them best. Huyu akaja akasema kwamba Hamiristic. Hamisa akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema gorgeous. Hamisa akasema beautiful. Huyu akaja akaweka emoji za makopa. Hamisa akasema my boss. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Hamisa akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Mobetto wewe ni mke wangu, sema tu hujui. Huyu akasema kwamba itakuwa ni ndoto ya kisulisuli brother, amka utajikojolea. Kwa sababu kwamba roho ya Aziz Ki hiyo. Huyu akasema kwamba mbona unatoa kodi familia, kwani mambo mwelele washaya zagaza au? Yakasema kwamba ikawe heri. Yakasema pia kwamba iliyotoka kwa Sowaxi. Okay. Yakasema kwamba tuachie basi, hatuna raha. Huyu akaja akasema kwamba my big boss. Yakasema kwamba karembo kataifa. Kama taifa tunajivunia sana wewe. Yakasema pia kwamba my Sheila. Anasema kwamba not ronde phone case. Anasema kwamba to be Hamisa Mobetto. Okay. Yakasema kwamba si ushasema, kaweke moja za moto. Yakasema kwamba National Heritage Resources. Yakasema kwamba mwanzo nilijua Cardi B aise. Kwa sababu kwamba Rose katoa EP na Shishi kaachia ngoma, wewe unaachia nini? Yakasema kwamba this haircut kaweke moja za makopa. Huyu akaja akasema kwamba you look so beautiful Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Huyu akasema kwamba karembo ketu. Huyu akasema kwamba leo sina mengi sana, ila hata wewe ukizoom si unamuona alivyo cute. Huyu akasema kwamba sexy toys zipo jamani. Kwa sababu kwamba Hamisa wangu I love you so much. Kwa sababu kwamba kivutio cha taifa, nampenda sana huyu binti. Huyu akasema kwamba kuna nyimbo ya watu inaitwa kwamba kuna nyimbo ya mtu inaitwa Kwa Uzuri Hujanizidi. Anasema kwamba mimi hivi kwamba kwa uzuri hujanizidi mimi hivi wanakuwaje hivi wanakujua kweli? Anasema kwamba ma ex huwa ni wazuri sana isee. Anasema kwamba WhatsApp Hamisa. So huyu hapa anasema kwamba ule wimbo wa Zuchu eti kwa uzuri hujanizidi mimi. Anasema kwamba hivi Zuchu anawajua kweli ma ex wa Diamond Platnumz. Yakaja sasa pia kwamba njoo WhatsApp, kwa sasa kwamba stunning, kwa sasa kwamba imebaki kuongea Kichina tu, vingine vyote tayari. Kwamba Hamisa Mobetto ni kama Mchina au? Kwa sasa kwamba Hamisa wangu ni bless, basi hiyo simu na mimi nipate ya kupiga nao picha kali. Huyu akaja akasema pia kwamba mpunguzie dozi Aziz Ki aisee jamani. Asaidie timu yetu. Kwa sababu kwamba tajiri aina ya mrango niliyokuwa nasema umeona. Okay. Akasema kwamba mpaka kitasa chake ise, akamtagi hapa ambaye naona wanafanya biashara ya milango hawa. Kwa sababu kwamba jamani jamani, one of one anasema kwamba this hair suits you. Yakasema kwamba that hair looks good on you. Huyu akasema kwamba Aziz Ki anavimba na range yako mazoezini. Kwa sababu kwamba tunapamba kwenye masherehe na shughuli mbalimbali. Okay. Kwa sababu kwamba beautiful Miss Aziz Ki, I love you so much Hamisa ndugu Mobeto. Anasema kwamba Hamisa ndugu Mama Mobeto, Mungu akulindie mtoto wako inshallah. Kwa sababu kwamba mimi tu naona kama Hamisa kapungua au ni macho yangu. Kwa sababu kwamba hauna baya shemela la wananchi. Huyu akaja akasema kwamba fine girl. Huyu akasema kwamba Igwe, beautiful Hamisa, wewe ni wa kwetu. Aziz Ki anaogopa mpaka kucomment mitaa hii. Kwa sababu kwamba hapo kuna watu nao wanatamani sana wakaongezewe kimo. Huyu akaja akasema Aziz Ki wife boss lady. Huyu akasema kwamba pretty girl. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you are so fine. Mi sio nabii ila hii kind kwa watoto wa 2000 doesn't exist. Anasema you are the last of your kind, Hamisa Mobeto. So yeah, watu wanamwaga sifa kweli kweli. Huyu akasema kwamba nasemaje? Anasema you are pretty, my favorite star. Kwa sababu kwamba you look like Nara Smith. Kwa sababu kwamba muhibu. Kwa sababu kwamba ka pretty girl, this look. Akasema kwamba bonge moja la picha, kwamba bonge moja la pisi ya kwenda. Anasema huyu akasema kwamba miondoko, mitindo, mila, tamaduni, mapambo maridadi. Kwa sababu kwamba jamani Misa. Huyu akaja akasema kwamba mam, wewe ni kisu. Kwa sababu kwamba yes you are my baby Hamisa Mobeto, wewe ni mzuri. Akasema kwamba the plug for the dress please. Akasema kwamba this hair style suits you.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.